Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Pamoja na mchezaji wao CLEMENT MZIZE. Tunamwona kwamba ni anafanya vizuri sana kuanzia Toyota Cup, kuanzia ngao ya jamii kule, si ndio? Na kadha wa kadha.
Of course.
Na takwimu zake hapa zinasema kwamba katika hizi ngao ya jamii amefunga goli moja, si ndio? Ngao ya jamii mbili. Mbona mmeitika tu ndugu zanguni?
Ah, wewe si ndio unasoma takwimu?
Unaona Kaizer Chiefs alifunga goli moja, si ndio? Lakini pia Vitalo ya Kafu hii pia alitia kamba, marudiano pia alitia kamba, Kagera Sugar jana tumeona kwamba goli la mwisho ndo ameliweka yeye, japokuwa mechi ilikuwa nzito nzito kidogo, watu walibebwa kidedea dedea, yani mmeshinda lakini hamna raha, unaambiwa.
Mtu mzima siumbuke.
Sawa, na tukija kwenye NBC huku amefunga na yani hajawahi kufunga Mzize katika mechi hizo sita tu. Ni kwamba ameanza katika kikosi cha kwanza cha First 11 katika mechi mbili pekee, amefunga katika michezo mitano kati ya michezo sita aliyocheza. Sasa hapa twende, Yanga wafanye biashara au wamwache mchezaji alete matokeo mazuri waweze kwenda huko, yani wambakishe
Wakala.
Na namtizama CLEMENT MZIZE kama DIMITAR BERBATOV wa Tottenham Hotspur kipindi hicho, ambaye
influencer. Heshima kubwa hiyo amepewa eh?
Sana.
yes, ambaye
Tema madini baba, tema.
kiukweli amekuwa anafunga magoli mazuri sana.
Of course.
Yes, ni moja kati ya washambuliaji ambao wanafunga magoli mazuri. Ukiachana na magoli ambayo umeyataja kwenye hizo mechi tano, angalia aina ya staili ya magoli yanafungwa vipi. Lakini tusisahau pia kwenye mechi ya Azam nako pia aliingia akafunga, ilikuwa kipindi cha pili, si ndio?
Yeah.
Baada ya kupewa pasi na Clatous Chota Chama.
Yeah.
Kilichoongezeka msimu huu nadhani ni hali ya utulivu pamoja na kujiamini, kwa sababu ukiangalia magoli yote ambayo ameweza kuyafunga, angalia goli ambayo anafunga kwenye mechi dhidi ya Kaizer, si ndio? Ilikuwa kwenye impossible angle. Mzize wa misimu miwili nyuma pale pengine inawezekana ingeenda ingegonga nguzo au ingeenda kukutana na mlinda mlango, lakini hali ya utulivu, ukomavu wa kiakili, unaona kabisa yes, huyu ni moja kati ya vijana bora zaidi. Lile tukio la msimu uliopita ambao alikuwa anazomewa sana na mashabiki wa klabu ya Yanga kukosa utulivu na kukosa hali ya kujiamini, kwa msimu huu unaona kama limepungua, yani ana asilimia kama robo tatu ameenda kujiboresha zaidi, na hii haitokani tu na yeye, lakini na watu ambao wanaomzunguka kina kocha Musa wamekuwa wanafanya kazi kubwa sana, kwa sababu na yeye pia kwenye enzi yake za uchezaji alikuwa anacheza kama mshambuliaji. Kwa hiyo inakuwa ni simple kuanza kumtengeneza Mzize ambaye wao wanaamini anaweza akawa bora. Gamondi imani yake, na yeye mwenyewe amekuwa anazungumza sana, anasema moja kati ya vitu ambavyo anavyoshukuru, alikuwa anazungumzia msimu uliopita, ukiachilia mbali na kelele za mashabiki, lakini mtu ambaye alikuwa ananipa moyo kwa asilimia kubwa ni kocha Miguel Gamondi. Bado napoanguka amekuwa na ananiamini zaidi, na sifa kubwa ya kocha ni kuweza kuamini wachezaji. Kipindi ambacho mashabiki wanalalamika kwamba huyu hafai, yeye anapoingia naye kwenye vyumba vya kubadilishia nguo anakuwa ni sehemu ya msaada wa kutosha zaidi. Raymond kazungumzia issue ya afya ya akili, si ndio? Afya ya akili hakutwi na, yani haimkuti mtu akiwa chizi. Inawezekana umevaa suti yako umependeza, lakini bado ukawa na afya ya akili.
Unaweza unaingiza mabunda huku vibunda vya kwenda mbele, lakini yeah.
Yani yes, ule msongo wa mawazo namna gani ambao unatakiwa kuweza kutengeneza mambo yakakaa vizuri, inawezekana ikawa changamoto. Lakini kwa upande wa Gamondi, wachezaji wengi sana wamekuwa wanazungumza hilo kwamba kwao amekuwa kama vile msaada. Ashaye kuzungumza pia Stephane Aziz Ki baada ya kuwa na season ya kwanza kutokuwa nzuri, baada ya Miguel Gamondi alimwamini na akamwambia kwamba wewe ndo star wa hii timu, si ndio? Hii timu iko mabegani kwako, na unajua ukisha kuwa star wa timu, jukumu mojawapo ni kuhakikisha kwamba timu inashinda mataji na wewe pia unakuwa bora. Kwa hiyo nadhani kwa msimu huu amekuwa bora, na ndio maana nimemfananisha pia na Berbatov, aina ya staili ya magoli ambayo amekuwa anafunga katika upande wa huu msimu. Binafsi namuona ni moja kati ya wachezaji bora kwenye upande wa kikosi cha Yanga.
Okay. Sasa ataomba kuondoka au aondoke? Na ili swali naomba tuliunganisha hapa haraka haraka kwamba vipi mchezaji akitaka kuomba kuondoka, yani anafaa kwamba kwa jinsi alivyo, lakini pia thamani yake inafaa kweli ni bilioni 5 kama inavyosemekana, au ni figisu figisu tu hizi kijana wetu abaki?
Well, nafikiri tumetoka kumzungumzia mshambuliaji John Raphael Bocco kwenye stori yetu ya kwanza.
Yeah.
Nafikiri Ni mshambuliaji ambaye amekuwa top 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 kwenye misimu hiyo zaidi ya 10 kwenye ligi, lakini nafikiri sasa hivi yeye akikaa, ukienda ukamfuata John, yeye unahisi mshambuliaji gani ambaye anaweza kaja kufanya vizuri kama ambavyo walau ulikuwa unafanya wewe? Nafikiri jina ambalo litamtoka mdomoni kwake ni jina la Clement Walid Mzize. Kwa nini? Kwa sababu kuna development ambayo anaionyesha as time flies, ambayo pia John Bocco alikuwa anafanya hivyo. Mzize wa msimu mmoja nyuma ni tofauti na Mzize huyu. Conversion rate yake inazidi kuwa bora, yani ufanisi wake mbele ya lango. Watu walikuwa wanalaumu, nafikiri last season pia kwenye mechi ya Mamelodi kwamba conversion rate yake ilikuwa chini, lakini this season around umetaja mechi 6 hapo, kaingia kambani mara 5, na hapo ameanza kwenye mechi 2 peke yake, na inamaanisha tayari kuna progress kwenye development yake.
5.
Kwa hiyo nafikiri in terms of quality, in terms of development, in terms of age, in terms of uadimu wa washambuliaji kwenye mpira wetu duniani, sio Afrika, duniani, inafanya thamani ya Mzize iongezeke. Lakini kusema ni quite
Kwa hiyo tunakubaliana bilioni 5, tusizungushane, yani tunakubaliana kwamba bilioni 5.
Ndio maana kufika bilioni 5 hapana.
Tufunge tu hapo Afiki.
Nafikiri mkataba wake hauzungumzi kwamba anatakiwa kuuzwa kwa bilioni 5. Kwa hiyo nafikiri kuna room of negotiations ambayo inaweza kafanyika.
Akiomba kuondoka Akiomba kuondoka chini hata hiyo bilioni 5 kwamba mimi jamani mimi naondoka, vipi mnampa baraka zenu?
Kwa sababu Young Africans, inasemekana Young Africans either wamemuongeza au walikuwa kwenye process ya kumuongeza mkataba, kwa sababu kwenye mkataba wake Mzize amebakia na mkataba wa mwaka mmoja. Young Africans kama wamefanikiwa kumsecure kumuongeza ile miaka miwili, wanaweza waka estimate kwamba thamani yake labda ni bilioni 3. Unaweza kuelewa, lakini mchezaji ambaye ana mkataba wa mwaka mmoja useme thamani yake ni bilioni 5, watu watakuja kukuhoji. Kwa kama alimuongeza nafikiri inaweza kafika kwenye 2 point something, lakini kama hakumuongeza bei ni ya juu sana.